Shule ya sekondari ya ufundi Iyunga ilianza mwaka 1925 ikiwa chini ya Wajerumani. Watoto wa Kijerumani walisoma hapa. Baada ya hapo mwaka 1942 shule ikawa chini ya Waingereza, ambako katika kipindi hicho 1942 inaonyesha aliyekuwa rais wa South Africa Frederick de Klerk alipita hapa kama mwanafunzi. Baada ya kipindi cha mwaka 1964 ilirudishwa mikononi mwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikawa ni shule ya sekondari ya kawaida ikitoa masomo ya jumla ya sekondari. Mwaka 1972 shule ikabadilishwa na kuwa shule ya kilimo ikitoa mchepuo wa masomo ya kilimo. Mpaka 1991 shule ilibadilishwa tena chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa shule ya sekondari ya ufundi ambayo Iyunga Technical Secondary School. Katika kipindi hicho mpaka sasa wanafunzi wa hapa wa O-level wanasoma masomo ya kawaida ya sekondari jumlisha masomo ya ufundi ambayo ni civil engineering, mechanical engineering na electrical engineering. Kwa hiyo kila mtoto ana opti kile ambacho anakiweza. Lakini kuanzia mwaka 2004 serikali ilianzisha taasisi kwa kidato cha tano na sita, taasisi ya PCM na PCB, ambapo wanafunzi wa cha tano walianza kuingia mwaka 2004 mpaka hivi sasa tunapoongea shule ina wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita, na mwaka 2021 shule iliongeza taasisi ya PMCs ambayo wanafunzi wanasoma somo la physics, computer and mathematics.